Irungu Kang'ata, Irungu Kang'ata, eh? Irungu Kang'ata, Irungu Kang'ata, a former governor wa Murang'a County, eh? A former governor wa Murang'a County pamoja na senator wa Vihiga anaitwa Mheshimiwa Osotsi. Yale maneno mlijionea Kisii pale, mkapenya, mkaondoka. Msikuje mkafikiria sehemu zingine ni hivyo. Hapana, msikuje mkafikiria Kenya yetu inaenda namna hiyo. Mi najua mumeangalia vizuri sana Irungu Kang'ata, mi nakuambia umeangalia vizuri sana. Osotsi, mi nakuambia, mi najua umeangalia vizuri sana mahali Kenya yetu vile inaenda. Wakenya hawataki mchezo. Kisumu, kama mungeonekana Kisumu, mungekula viboko kabisa. Nakuambia mungekula viboko kabisa, lakini mukaepa, mukaenda Nyandarua County, mukafikiria pale Wakenya hawaoni, mukafikiria Wakenya hawataki kuangalia nyinyi, lakini kwa uwezo mlijionea vile mlitimua mbio. Irungu Kang'ata, a former gavana wa Murang'a, na wewe shida yako ni gani? Ni urais gani unataka kwa hii nchi? Osotsi, mimi nakuambia unataka urais gani wa hii nchi? Nyinyi mnaenda kujidanganya ati wengine waenda Kisumu, wengine waenda Nyandarua, lakini wale walienda Nyandarua, Irungu Kang'ata akapeleka nania Osotsi huko, walitimuliwa mbio, walitimuliwa mbio, wakakimbizwa. Wangekuwa ilikuwa inatakikana wakule viboko, lakini wakaenda mbio. Kwa hivyo hayo ni yale maneno Wakenya tunaendelea kuangalia. Tunawaambia nyinyi sio viongozi rasmi wa upinzani. Ule alikuwa kiongozi rasmi wa upinzani ambapo ni Raila Amolo Odinga ako kwa mchanga. Nyinyi hamuwezi fuata nyayo zake na hakuna siku. Mimi nakuambia Osotsi, mimi nakuambia huwezi fuata nyayo za Raila Amolo Odinga. Osotsi, mimi nakuambia huwezi fuata nyayo za Raila Amolo Odinga. Eh? Eh? Irungu Kang'ata, mimi nakuambia nyinyi wa Kikuyu mmeongoza hii Kenya miaka mingi, almost 40 years. Mumeisha rada kabisa, hatutaki kusikia majina kama hayo, ati Njoroge, ati Irungu Kang'ata, hiyo sisi hatutaki kujua. Eh? Hatutaki kujua, mimi nakwambia namna hiyo, lakini sisi tuwaomba wale vijana, mimi nawashukuru zaidi wale walikarau walikimbiza Irungu Kang'ata pamoja na huyu mwingine anaitwa Osotsi, wakaenda mbio na mtaenda mbio bado. Mimi nakwambia mtaenda mbio bado, bado mtaenda mbio na mtakimbizwa na mtakula nyaunyo kabisa. Ile maji imejaa kwa kichwa zenu, vichwa zenu iishe kabisa, kwa maana nyinyi hamuna umanufaa wowote na Wakenya wetu. Ile kitu mnataka kuleta nchi yetu ni incitement, na tuwajua. Ndio maana tuambie sisi wa internal Kipchumba Murkomen, bunduki ipanguswe, ipakwe mafuta vizuri kabisa. Jela zote Kenya, jela zote Kenya zipanguswe kabisa, mahindi inunuliwe, ijazwe kwa gunia na mchele, au wajamaa wapelekwe ndani, watandikwe viboko, kwa maana tumeona wanaanza kuleta mambo ya incitement katika nchi yetu, na sisi hatutaki mambo ya 207. Kama ulikuwa hapa Kenya, ulishuhudia yale maneno, tuliona vile Wakenya wetu walihangaika na hiyo maneno, sisi hatutaki irudie. Kwa hivyo tuambia Murkomen, pangusa bunduki, paka mafuta, jela zipanguswe, michele inunuliwe, iwekwe kwa